Hapana shaka katika miaka 20 ya uwepo wa gazeti la Mwanaspoti limepata kuripoti kwa kiasi kikubwa mafanikio ya klabu kubwa za Simba, Yanga na Azam katika mashindano ya ndani. Ndani ya miaka hiyo hakuna timu nyingine yoyote tofauti na hizo tatu ambayo imetwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia zimeweza kutikisa katika mashindano ya Kombe la Shirikisho la Azam, Kombe la Mapinduzi, Ngao ya Jamii na mashindano mengine madogo. Hata hivyo, Mwanaspoti halijaishia kuripoti habari za Azam, Simba na Yanga kutwaa mataji ya mashindano ya ndani tu, bali pia limepata fursa ya kuripoti mafanikio ambayo timu hizo tatu zimeyapata katika anga za kimataifa. Makala hii inakuletea kumbukumbu ya ushiriki wa Yanga, Simba na Azam katika mashindano ya kimataifa katika kipindi cha miaka 20 ya uwepo wa gazeti hili na jinsi gani zilivyofanikiwa au kufeli kwa nyakati tofauti. Kombe la Kagame. Katika kipindi cha miaka 20 ya Mwanaspoti, Azam, Yanga na Simba zinailetea Tanzania jumla ya mataji matano ya mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kombe la Kagame. Simba ndio walianza kwa kutwaa ubingwa wa mashindano hayo 2002 walipoifunga timu ya Prince Louis ya Burundi kwa bao 1-0 katika mchezo wa fainali uliofanyika kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Ilipita miaka 9 bila timu ya Tanzania kutwaa taji hilo hadi pale Yanga ilipomaliza ukame wa kulitwaa mwaka 2011 walipoibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mechi ya fainali dhidi ya Simba, na mwaka uliofuata wakailetea tena kwa kuifunga Azam FC kwa mabao 2-0 katika fainali, awamu zote hizo yakifanyikia Tanzania. Kombe hilo lilirejea tena Tanzania mwaka 2015 lilipochukuliwa na Azam FC iliyoifunga Gor Mahia kwa mabao 2-0 katika mechi ya fainali ya 2018, wakailetea tena kwa kuifunga Simba kwa mabao 2-1. Kombe la Shirikisho Afrika. Hapa Yanga waliweza kuitoa kimasomaso vilivyo Tanzania kwa kuweza kufudhu hatua ya makundi mara mbili tofauti na Simba, Azam ambazo zilikomea katika hatua za mwanzoni katika vipindi ziliposhiriki. Mwaka 2019 Yanga ilitinga hatua ya makundi baada ya kupenya kwenye hatua ya mwisho ya mchujo kwa kuitoa timu ya Sagrada Esperance ya Angola na ushindi wa jumla mabao 2-1. Kwenye hatua ya makundi ilipangwa kwenye kundi A na timu za TP Mazembe, MO Bejaia na Medeama na ikashika mkia kwa kumaliza ikiwa na pointi 4. Mwaka 2018 ilifanikiwa tena kuingia hatua ya makundi ya mashindano hayo ambapo ilimaliza ikiwa mwisho nyuma ya timu za USM Alger, Rayon Sports na Gor Mahia ikivuna pointi 4. Ilitinga hatua hiyo baada ya kuitupa nje Wolaita Dicha ya Ethiopia kwa ushindi wa jumla ya mabao 2-1. Ligi ya Mabingwa Afrika hapa ndio Simba wanakojivunia kutokana na ukubwa na umaarufu wa mashindano hayo duniani. Wametinga mara tatu tofauti katika hatua ya makundi ya mashindano hayo, huku mara moja wakifika robo fainali. Hata unavyosoma ama unaposikiliza kwa sasa hivi kwenye hayo makundi na wanamsubiri Mwarabu Al Ahly Jumanne ijayo pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Walianzia 2003 walipotinga hatua hiyo baada ya kuitoa Zamalek kwenye hatua ya mwisho ya mchujo. Enzi zile pale nyuma wapo kina Bonifasi Pawasa na Amri Saidi, na hapo kati anakichafua Suleimani Matola.
Walimpiga Mwarabu mikwaju ya penalti 3-2 na baada ya hapo wakamaliza wakiwa nafasi ya tatu kwenye kundi A lililokuwa na timu za Enyimba, Ismailia na AC na ASEC, naizungumzia Mimosa, baada ya kukusanya pointi 7 katika michezo 6. Msimu 2018-2019 walitinga tena hatua hiyo baada ya kuitoa Nkana FC ya Zambia kwa ushindi wa jumla mabao 4-3 na wakamaliza katika nafasi ya pili kundi D lililo kuwa pia na timu za Al Ahly, J Saoura na AS Vita. Ilimaliza ikiwa nafasi ya pili baada ya kukusanya jumla pointi 9 na ikaja kukwama katika robo fainali baada ya kutolewa na TP Mazembe kwa kuchapwa jumla magoli 4-1 mara ya tatu. Ni msimu huu ambapo wamerudi tena katika hatua ya makundi baada ya kuitupa nje timu ya AFC Platinum ya Zimbabwe kwa kuichapa jumla mabao 4-1, na mechi ya kwanza ya makundi dhidi ya AS Vita wameshinda ugenini kwa bao 1-0. Basi pasi na shaka utakuwa umepata kushuhudia na kujionea ni namna gani basi timu hizi kubwa tatu hapa Tanzania, naizungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam, kimataifa wamefanya nini? Kimataifa wamefanyia nini Tanzania? Tumepata kushuhudia Yanga kwa upande wa Kagame wakionekana kufanya vizuri pamoja na Azam, lakini pia Simba alikadhalika pia tumepata kushuhudia ligi ya mabingwa Afrika, Simba ikionekana basi kuweza kuitoa Yanga kuitoa Tanzania kimasomaso. Kwa sasa hivi bado tunaendelea kuona kwamba je, Simba itaandika tena rekodi gani kwa msimu huu wa 2020 2021 mara baada ya kufeli kabisa hatua za awali msimu wa 2019 2020. 2020 2021 tuna imani kubwa sana na klabu ya Simba kwa kuwa wamekuja kivingine. Kama ambavyo tumeona wameanzia ugenini kwa kishindo kikubwa na wakiwa katika nafasi ya pili katika kundi lao mara baada ya timu zote kucheza mechi moja moja, Simba iko katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Al Ahly mara baada ya siku ya jana kuweza kupata ushindi wa magoli 3 mbele ya Al Merrikh, Al Ahly wakiwa wapo nyumbani kwao. Hivyo basi ushindi wote wana pointi 3, Simba pamoja na Al Ahly, lakini idadi ya magoli inaifanya Al Ahly kuwa katika nafasi ya kwanza, yeye akiwa na takribani ya magoli 3 huku Simba akiwa na goli 1. Lakini kwa upande wa Al Merrikh pamoja na AS Vita wenyewe basi wakiwa wamepoteza. Nafasi ya tatu inashikiliwa na AS Vita kutokana na idadi ndogo ya magoli, na nafasi ya nne inashikiliwa na Al Merrikh kutokana na kufungwa idadi kubwa ya magoli. Basi tusubiri tuone Jumanne ijayo ikiwa ni Februari 23, Simba inaenda kufanya nini kwa Mkapa ikimkaribisha Al Ahly. Tutashuhudia kuona kwamba ni nini hasa inakifanya kwa siku ya kesho, inaendeleza ubabe wake ama itakuwa vipi? Simba kesho ina kibarua kizito sana mbele ya Biashara United kutokea kule Mara. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, tutaendelea kukuletea historia, makala tofauti tofauti kuhusiana na Simba, Yanga, Azam na timu zingine ambazo zinaendelea kufanya vizuri kama vile Namungo na wengine wengi. Lakini pia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea kupata kuhusikia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi ni Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.